2015 nilitumwa kama mama mchungaji kuongoza kanisa, lakini nilipofika nilipewa eneo huko Kamombo, nikasafisha, nikauza nyumba yangu Mbeya na mashamba na maparachichi nikasafisha. Kufika kulima miaka 5, ikaja serikali ya Kibaoni wakasema, mama, ili shamba tumeliuza lote, tutakupa huko Raranayo. Sivyo toa 1.5 milioni tukakuonyeshe hilo eneo. Nikasema eneo hilo wanangu sina hata mia ya kwamba niwape 1.5 milioni mnionyeshe huko Raranayo.
Shoni Matisha kadhulumiwa shamba, anasema alinunua shamba kwa Yohana huko Jilolo. Shamba lilikuwa limeuzwa. Yuko wapi Shoni? Shoni yuko wapi Shoni? Haya, wakati Shoni anakuja, kuna huyu Sabina Filipo. Mwaka 2015 alipewa eneo la shamba akalisafisha kwa ajili ya maandalizi ya kilimo. Alilima miaka 5, lakini serikali ilichukua shamba hilo likauzwa, na walipouza hadi sasa hajapewa eneo. Yuko wapi Sabina? Sabina yuko wapi? Ndo Sabina, tuambie hili likoje?
2015 nilitumwa kama mama mchungaji kuongoza kanisa, lakini nilipofika nilipewa eneo huko Kamombo, nikasafisha, nikauza nyumba yangu Mbeya na mashamba na maparachichi nikasafisha. Kufika kulima miaka 5, ikaja serikali ya Kibaoni wakasema, mama, ili shamba tumeliuza lote, tutakupa huko Raranayo. Sivyo toa 1.5 milioni tukakuonyeshe hilo eneo. Nikasema eneo hilo wanangu sina hata mia ya kwamba niwape 1.5 milioni mnionyeshe huko Raranayo. Sina pa kulima, nina watoto 9, nitapateje? Nimekuja huku kuhubiri na kulima. Wakanipiga chenga, nikafika kwa makurugenzi, nikafika ofisini, nikafika wapi kwenye baraza la ardhi, nikachoka paka sasa sina kakipande kakulima na watoto nashindwa na kusomesha.
Haya, nani alilichukua?
Dani huyo mtendaji Dani hapa hapa Kibaoni.
Mtendaji Dani uko wapi? Dani, njoo tuambie kwa nini ulichukua na hujatoa eneo la mbadala. Dani uko wapi? Dani uko wapi? Haya, afisa ardhi, unafahamu hili eneo lilipo? Dani uko wapi? Huyu ni mtendaji wa kata.
Alikuwa mtendaji wa kijiji, saizi walimfukuza, ameondoka, amebadili mwingine, lakini bado niliomba kwamba jamani, nina watoto 9, nashindwa pa kusomesha, sisomesha hata mtoto mmoja, nipe hata kakipande, hata kiganja hamna.
Haya, afisa ardhi, hiyo ni kata gani?
Nikata hii.
Haya, afisa ardhi, hebu tuambie hili eneo kama mnalifahamu. Dani ameuza eneo la mama na hamjampa fidia.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni kweli mama huyu alileta malalamiko yake kupitia vikao vya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na tumelipokea, tukataski serikali ya kijiji impe eneo mbadala. Katika ufuatiliaji wa mtendaji Dani, ni kweli alikutwa na tuhuma hizo na sheria za kiutumishi zilichukua mkondo wake. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, tutafuatilia tena ofisi ya mtendaji. Asante.
Mtendaji wa sasa yuko wapi? Wewe ndo mtendaji wa sasa. Mtendaji ni ofisi. Umechukua hatua gani?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi ni mtendaji, ndani ya siku 6 ndio nimeripoti sasa hivi, kwa hiyo Tatizo la huyu mama, lakini kama tapewa maelekezo ndio mkuu.
Una siku sita tu. Hebu kaa pembeni hapo na mama, kaeni na mama hapo, mkubaliane lini mnampatia hiyo eneo.
Asante.
Na afisa ardhi ufuatilie huyu mama apewe hilo eneo lake. Haya, Janet Tesha, mgogoro wa ardhi. Janet Tesha yuko wapi? Hebu sogea mama yetu tuambie. Kuna hoja hapa ya jumla ya maeneo ya malisho pamoja na maeneo ya kilimo. Tumeipokea hii. Kuna jambo la ombi la gari ya polisi kituo cha Maji Moto. Hii na yenyewe nimeipokea hoja, taifanyia kazi. Haya, Janet tuambie,
Asante Mheshimiwa. Nashukuru kwanza kwa kibali hiki. Mheshimiwa, nilinunua eneo la shamba, eneo la Maji Moto karibu na zahanati. Kipindi hicho zahanati ilikuwa haijajengwa 2011. 2012 nikaweka tofali. Nikakuta tofali zote za vyumba viwili havipo. 2014 nikaenda nikataka tena kuanza ujenzi. Nikaambiwa kwamba na mtendaji wa kijiji aliyekuwepo kipindi hicho, uruhusiwi kujenga mahali hapa, tunataka tuwekeze serikali. Nikaambia mimi sina shida, nipeni basi eneo lingine au munilipe. Nikawa sasa nimetulia tena. Mwaka jana nikaja, hamna kilichoendelea. Wanasema tutawalipa, mwenyekiti akija anasema ngoja tufuatilie, tutakaa vikao, sina mkuu wa wilaya. Sikuona kinachoendelea. Mwaka jana nikaja nikajenga tena msingi, ile nimechimba msingi, wameanza kuinua msingi, akaja tena mtendaji akaniambia, mama, uruhusiwi kuendelea mahali hapa. Nikamuuliza kwa nini, akasema twende kwanza ofisini. Nilivyoenda ofisini, alinipa barua ya kunisimamisha nisifanye kazi yoyote mahali pale.
yuko wapi aliyekusimamisha?
Mtendaji wa kijiji wa kata wa Maji Moto.
Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Wa Maji Moto? Ndio. Ehe, mtendaji ulimwandikia barua mama huyu asiendeleze shamba lake, eneo lake, ilikuwaje?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kweli mimi sasa hivi hapa nimekaimu utendaji kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo mtendaji aliyekuwepo sasa hivi yuko maternity. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli siwezi kusema eti labda nilimwandikia mimi, ila bali tu nitarudi ofisini ili niweze kuangalia labda alimwandikia nini na pia na kitu alichokuwa amekubaliana naye. Asante.
Sasa pamoja na kwamba una kaimu, huyu mama amemiliki eneo hili kwa muda mrefu kabla ya mipango ya zahanati.
Ndio.
Imefika hatua kama kijiji mmetaka zahanati na mnataka kujenga kwenye eneo hilo, mtafutieni eneo mbadala ndio mtumie hilo eneo kwa zahanati.
Sawa mkuu.
Mmenielewa?
Ndio. Hatumepokea.
Msichukue eneo la mwananchi kwa kigezo cha shughuli ya maendeleo bila kumpa eneo mbadala, bila kumpa fidia. Ardhi ndio urithi, ardhi ni ofisi, ardhi ni mtaji. Msichukue tu kwa sababu ninyi ndio serikali na kwamba ninyi mnahitaji shughuli ya maendeleo. Na hata hizi sheria mzisome vizuri. Mnaenda maeneo tu mnasema ardhi yote ni mali ya rais. Ardhi rais anashikilia kwa niaba ya wananchi. Na rais mimi ndo msaidizi wake, nimemsikia akisema wananchi wasiporwe maeneo kwa kisingizio cha uwekezaji, si mradi wa maendeleo. Mkitaka eneo mtoe fidia. Mmenisikia ndugu zangu? Haya, mwende mkamalize hilo jambo la huyo mama. Haya, mgogoro wa ardhi. James Maganga.
Amenunua shamba Mirumba Mlimani, kamati ya ardhi ikaenda kuligawa kwa watu bila taarifa yake. Alayo Maganga wangu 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 aninzuku. Haya, hii liko wapi hili? Hili liko wapi hili eneo la Mirumba? Mirumba iko wapi? Ni kata gani? Ni kata hii. Haya, afisa ardhi tuambie, mmeligawa eneo kwa mtu mwingine wakati Maganga yeye alinunua.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili analolalamikia ndugu Maganga ni eneo ambalo limepakana na mlima wa Liambelea Mfipa, na eneo hili aligaiwa na serikali ya kijiji kwa mujibu wa sheria na taratibu kwamba ni maeneo ya makazi, na ugawaji huu ulifanyika kwa wananchi wote kwa sababu walitolewa katika maeneo ya malisho. Naomba ishu ya Maganga kwa sababu ndo ameripoti leo tuichukue afu tuifanyie kazi. Naomba kuwasilisha.
Anasema yeye alipewa lakini analimiliki, alinunua lakini limegawiwa kwa mtu mwingine bila taarifa yake.
Naomba nilifuatilia Mheshimiwa Waziri.
Mseme mnaenda kumrudishia.
Sawa.
Maganga, hebu peana mawasiliano hapo, tukishamaliza ziara ukarudishiwe eneo lako.